Ndio.
Hii ya leo Simba ulikuwa na mchezo wake kwa mashabiki wake, ilikuwa ni siku ya Simba Day, wanaondoka na mabao 2-0. Mbele yangu hapa nipo na Mnandi. Mnandi, habari yako?
Bwana salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika siku ya leo salama, tumepima suti zetu, tumeziona zinatutosha.
Ndio,
Tunamshukuru sana bosi wetu Dewji, ametununulia suti ambazo zinaendana na Simba.
ndio,
Yaani zile suti hatumdai.
ubaya ubwela umeonekana
Ubaya ubwela umeonekana. Yaani zile suti hatumdai. Maana leo sio sikukuu ya Simba. Sikukuu ya Simba ni tarehe 8. Kwa leo tumetest suti zimetutosha kuelekea tarehe 8. Kwa hiyo naamini tarehe 8 itakufa jitu.
tarehe 8 itakufa jitu.
Tarehe 8 litakufa jitu.
Debora Fernandez unamzungumziaje?
Debora ni mtu mmoja hatari sana. Amepiga goli ambaye ile goli anafunga Neymar, anafunga Messi, anafunga Cristiano Ronaldo, anafunga Haaland. Leo amefunga yeye hapa Benjamin Mkapa hapa Lupaso. Funga goli tamu sana. Barua ni kawaida yake. Alifunga magoli kama yale kama matatu kwenye ligi kuu. Leo ni mwendelezo, amefunga tena. Vile vile, kwa naamini tumepata kikosi kilichokuwa bora, kimepikika. Kambi ya Misri imelipa kule mjini Ismailia. Naamini tarehe 8 hapa waleti timu jamani.
Tarehe 8?
Tarehe 8 jamaa waleti timu. Wataleta timu kesho tu kwa sababu watakuja kucheza mziki hapa kina Mr. Misondo, lakini tarehe 8 timu hawatoleta.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa kikosi hichi, kwa wale wazee tarehe 8 hawatoleta timu. Si kuna kauli wanasema kwamba nyinyi hamuogopi, ina maana wanatuuliza. Ile sio kauli mbiu, wanatuuliza. Leo sasa tunawajibu, tunawaogopa. Tukutane tarehe 8.
Steven Mukwala alikosa penati, ulijisikiaje kama mwana Simba?
Nimejisikia vizuri tu kwa sababu ni sehemu ya kawaida. Ndio kwanza mechi yake ya kwanza tunamuona, ukiacha huko alikokuwa kwenye pre-season. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kukosa penalti kwa mchezaji. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, nimeangalia movement zake, bado ni mchezaji mzuri. Naamini tarehe 8 atatupa kitu. Mzee Kibadeni rekodi yake itavunjwa na wachezaji watatu msimu huu.
Kile ambacho Simba wamekifanya cha kuficha wachezaji wao, nadhani sasa ni dhahiri kabisa kwa msimu huu wanakwenda kuonesha zile silaha ambazo zilikuwa mawindoni.
Ya, bila shaka. Naamini kabisa zile silaha tumezificha ili tuzione leo. Leo tumeziona, ndio maana nimesema leo tumetest suti. Suti zenyewe ni wachezaji, tumewaona. Yaani leo wamefanya kitu ambayo wana Simba tunataka. Kwanza kilichonifurahisha zaidi performance ya timu. Kilichonifurahisha zaidi timu inacheza kwa spidi tofauti na Simba miaka mitatu nyuma. Yaani Simba hii tofauti na ile ya miaka 4. Naamini Simba hii watupe ubingwa wetu mapema.
Simba hii kipi ambacho mnajivunia mpaka mnazungumza mpewe ubingwa mapema?
Watupe ubingwa wetu mapema. Tuna kikosi kipana, wametoka vikosi vitatu. Yaani wachezaji wote wamecheza leo. Wote wamecheza na wote tumewaona performance yao iko bora. Naamini tarehe 8 timu hawatoleta.
Siku mbili kabla ya mchezo tunamshuhudia Kibu Denis amerejea. Mna kipi wana Simba la kuzungumza baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana kuhusiana na Kibu Denis?
Kibu Denis ni mchezaji wa Simba mpaka 2026. Naamini Kibu Denis alikutana na Bwagabwaga wakamshawishi kumpeleka Norway, lakini sio kule Norway alikuwa anahitajika. Hakuna. Yaani wewe unataka kitu kwangu mimi najua sikuuzii. Ndio unaenda kwa kutumia jina la mtu bwana kanunue pale nichukue kwako. Simba wamestuka ule mtego, wameambia tunataka bilioni 2.7. Wao waweze kununua hela hiyo. Walijua tutauza kwa milioni 200 ili wakamchukue Norway wamtambulishe hapa kesho. Lakini mwisho wa siku leo Kibu Denis amepewa dakika chache, amecheza na ametoka. Lakini ameonyesha kwamba Kibu Denis ni mnyama na atabaki kuwa mnyama tu na atawakanda tarehe 8.
Kwa hiyo Kibu Denis aliondoka kwa mantiki hiyo.
Aliondoka kwa mahindi game ya ndugu zetu Bwagabwaga, wamempeleka Norway kutuchanganya sisi. Sasa sisi kabla wao hawajaanza, sisi tushajua. Yaani ulikolala sisi tushaamka. Wanajifunza nini kwetu? Yaani wao ndio watakuwa waige, sio sisi. Tumemwambia Kibu Denis leo kaingia na akasema yeye ni mnyama. Kasema tena ni mnyama. Wana Simba ni wakarimu. Ingekuwa timu nyingine yule asingecheza. Yule angekaa msimu mzima analipo mshahara kama Ubini Klabu wakati uko majeraha. Lakini Simba tunajua kwamba yule kachukuliwa na baadhi ya wauni. Na ndio maana karudi, tumempokea na ni mchezaji wetu. Naamini tarehe 8 ndio atakuwa mtu wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao.
Kiwango cha Kamara hii leo unakizungumziaje? Golikipa mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kiwango chake ni bora, naweza kusema alishawahi kudaka Simba miaka 10 iliyopita. Kumbe ndio kwanza amepewa nafasi leo na katambulishwa jana tu. Ni mchezaji mpya kabisa, hata pre-season ya kuwepo, lakini leo ameonyesha kitu. Tunaona kwamba tunalitimu, sio kijitimu, tunalitimu. Ndio maana nakwambia ligi kuu, ngao ya jamii, FA watupe mapema kabla ligi haijaanza, watupe. Yaani tarehe 8 tunakuja hapa makombe yetu watuletea. Yote watukusanyie watuletee tarehe 8. Tunamkanda mtani, tukusanye na makombe yetu tupeleke Msimbazi mapema kabisa.
Kwa hiyo mnamtaka Young Africans.
Yaani namtaka hata sasa hivi ikiwezekana tuipige mechi hapa hata saa 4 usiku. Tukutane naye kutoka muda huu sasa hivi. Watoke Jangwani waje tukutane nao. Wao walichokuwa nakitumia kulikuwa na minara pale Msimbazi. Ile minara kwa bahati mbaya yote tumeibomoa, wamechukua vile vifaa vyote wameenda kufunga Victown. Kwa sababu ukipiga simu zinaita Victown. Ukipiga simu inaita Jangwani, Msimbazi pale no service kama uko jeshini.
Namba 7 ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaona ni kipimo sahihi kuelekea siku ya tarehe 8?
Bwana yule mtu ana haki kupewa jina la SGR. Ana balaa, anatisha. Huyo Joshua Mutale ndio maana kaambiwa nenda kapumzike kijana asikuvunje miguu. Ndio maana kwambia inawezekana wasilete timu hawa. Tarehe 8 Mimi nawaona hawa timu hawaleti. Wao wataishia kunywa supu tu. Wamekunywa supu leo, kesho watakuja hapa nako watakunywa supu. Tarehe 8 hapa hawaja.
Siri iko wapi ya Bruno kupewa Debora kupewa jezi nambari 17 ya Mwamba Lusaka Club kutoka Chama?
Bwana,
Pengine lile pengo la Chama linaweza likafunika.
limefutika mara 5. Limefutika mara 5. Yule anajua. Yule Dibra Fernandez Iniesta, yule ni fundi, ni balaa. Yule kipa hajaruka, kasimama tu. Mwamba kasimama tu. Yule anajua ile namba hawajakosea. Viongozi wa klabu ya Simba tarehe 8, sisi kama wanachama na mashabiki wetu tutaandaa tuzo maalum kwa waliompa namba 17 Dibra Fernandez Iniesta. Tutaandaa zawadi. Waliompa namba 17 wana zawadi yao tarehe 8 tutakuja nayo.
Tumeshuhudia jezi nambari 17, tumeshuhudia jezi nambari 11 na namba 7 pia ya Willy Essomba Onana.
Yeah.
Unadhani magepe yaliyokuwepo katika msimu uliopita, msimu huu yote yamefiksiwa?
Yamefukiwa mara tatu. Yaani tumesajiliwa timu, sio kitimu. Ndio maana nakwambia mataji yetu watuletee tarehe 8. Tunaomba TFF, Karia na kina Kidao kina Mguto, tuleteeni makombe yetu yote. Ligi kuu, FA na ngao, tuleteeni tarehe 8. Tunayachukua yote siku moja tunapeleka Msimbazi. Tunasubiri kikombe cha shirikisho na African Football League. Ndio tunavyosubiri. Lakini hivyo tupe mapema.
Unadhani ndani ya Simba kuna nani wa kumzuia Mwamba Lusaka?
Sasa mchezaji blaza, kile kinyago kile. Kuna mchezaji mwenye miaka 100, waje tupimane upepo. Wao wamecheza ni mechi tatu South Africa. Sisi tumecheza mechi tatu Ismailia, tumetumia dakika 360, wao wametumia nusu yake. Mechi tatu, Simba wamecheza dakika 360, wao wamecheza nusu yake. Mechi hizo hizo. Hivi unafikiri masiala hiyo? Ndio maana leo wachezaji wetu wote wamecheza. Kesho watacheza wachezaji 20 tu. Waliobaki hawatocheza kwa sababu wanaocheza nao ni bora. Wanaweza wakazalilika. Wakumbuke cha Kevin Kapumbu aliwaumbua 2022 hapo. Kwa hiyo kitatokea na Red Arrows wataumbuliwa tena. Wale walikuwa nafasi ya tatu Zambia, hawa ndio nafasi ya kwanza, wamechukua ubingwa wa Zambia na wamechukua ubingwa wa Kagame. Kesho hapa anaweza katoka hapa mapema akaacha uwanja tukabaki sisi.
Nyinyi muogopi kauli yao?
Tuogope nini? Yaani maana yake unaniuliza, wewe unaweza kuogopa kinyago ulichochonga mwenyewe? Kinyago ulichochonga mwenyewe utakiogopa? Tarehe 8 wale wa Simba wote ukiona namba 17 basi ujue ndio banda letu la maonyesho la sikukuu ya wakulima. Tarehe 8 ukiona namba 17 ya upande wa pili, hilo ndio banda letu la maonyesho. Namba 17, una tiketi, una jezi, una chochote, una pembejeo ya kilimo, wahi kwenye yale mabanda, kachukua bidhaa zako pale ili ukaandae kilimo mapema. Hamna mpira tena mle.
Jezi nambari 17.
Namba 17 ni banda ya maonyesho ya sikukuu ya wakulima tarehe 8.
Hamuogopi mipango ya mwalimu Mikael Gamondi?
Gamondi nani? Gamondi kaja kujifunza mpira hapa. Alikuja akakuta mamluki amenunua mechi, amefanikiwa kuchukua ubingwa. Ni muahidi, VAR imekuja Tanzania. Wao ndio watu wa kwanza kuwahukumu VAR. Wao ndio wameshinda magoli ya ajabu ajabu. Sawa eh? Kadi nyekundu zinafutwa kiajabu ajabu. Msimu huu hakuna. Wanaruka mageti, wao kauli yao nyuma mwiko. Lakini hao watu ndio wamezoea kupita nyuma. Wameambiwa msimu huu wote tupite hapa geti kuu. Hamna nyuma tena. Mimi nakuahidi mapema tu mechi 5 tu ligi imeshaisha.
Kwa kikosi cha Simba unadhani wapi wapi hakuna wasiwasi kuelekea michuano ya kimataifa?
Sina shaka hata robo. Ndio maana nakwambia mataji hapa tupewe na kombe la shirikisho msimu huu tunaenda kulichukua.
Kombe
Kombe la shirikisho na uzuri yule tuliomtoa mwaka 2003 Zamalek tukampoteza kwenye reli, yupo tena kwenye mashindano ya kimataifa. Tunakutana naye tena, tunamvua ule ubingwa na tunauchukua.
muone kama mwamba yupo kule Wydad.
Nani?
Wydad.
Wydad tulimkanyaga kwenye makundi, tumeenda robo finali blaza. Wydad kashuka lenki kwa sababu ya sisi. Tumemwacha, tumeenda robo finali, yeye karudi nyumbani kusuka mikeka na familia yake. Sisi ndio Simba, nafasi ya 6 barani Afrika. Mechi za kimataifa tunaanza mwezi wa 9. Mwezi wa ngapi? Wa 9. Hapo mnawaita nyinyi wakubwa, wanaanzia chekechea. Sasa tunaita shule ya vinubi.
Nawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wamekatia tamaa timu yao?
Waliokatia tamaa wote, mimi niliwaambia mapema waje waone, wameshindwa kuja uwanjani, waangalie kwenye television. Tarehe 8 uwanja utakuwa mara tatu yake. Tunaomba ndugu zetu upande wa pili, mshazoea bure, tarehe 8 msije. Ije timu tu, mashabiki tutakuja sisi. Tarehe 8 wasilete mashabiki, walete timu tu, mashabiki tutakuja wa Simba, kwa sababu wakileta mashabiki watatuachia uwanja huu. Na sisi tunataka tushangilie uwanja ukiwa na watu, sio na viti.
Kwa nyinyi mnataka full house tarehe 8.
Tarehe 8 full house tunajaza sisi Simba Sports. Wao wasilete timu, walete timu. Mashabiki wakae nyumbani waangalie kwenye television, kwenye video 277 wasikilize huko. Watu wachie wenye mpira wetu. Sawa? Siketi wanagawa, kesho watavunja mageti hapa. Askari kesho watalala na viatu hapa. Leo askari walikuwa wanacheza nyimbo ya Alikiba. Uliwaona nje hapo. Mpaka sasa wanatoka kwa salama na wanaenda kulala usingizi mnono. Kesho hawalali. Wanakesha kesho.